Siku ya 22 tangu tumeanza mwezi wa tano na leo ni siku ya Jumatatu. Hii ni Clouds Habari na mimi naitwa Harris Kapiga. Karibu sana.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hizi hapa ni habari Tanzania. Wakati mapambano dhidi ya vitendo vya ukeketaji yakiendelea kushika kasi hapa nchini, huko nchini Kenya vitendo vya ukeketaji pia vimeendelea kuripotiwa, hali iliyofanya wataalamu wa afya kuja na mpango wa matibabu kwa wanawake waliofanyiwa ukeketaji. Je, ni mpango gani huo? Ni kuombe ungane na taarifa ya Tamimu Adam inafafanua zaidi.
Asubuhi na mapema mjini Nairobi nchini Kenya, kila mmoja hapa anaelekea kwenye kibarua chake kusaka mkate wa kujikimu. Kenya ni miongoni mwa mataifa katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati linalokabiliwa na uwepo wa vitendo vya ukeketaji kwa kiasi kikubwa, kama ilivyo Tanzania. Lakini pamoja na kushamiri kwa vitendo hivyo, hakujakwamisha juhudi za kupambana na ukatili huo. Ni kama nuru imetokea gizani kwa wanawake waliokeketwa. Sasa wataalamu wa afya wameanza kufanya upasuaji wa aina yake kwa mara ya kwanza nchini humo, kuwarudisha waliokeketwa katika hali yao ya awali. Kitendawili kwa umma hapa ni je, upasuaji huo ni nini hasa? Dr. Vincent Tarimo ni daktari bingwa wa magonjwa ya kina mama na uzazi, Hospitali ya Taifa ya Muhimbili, anafafanua.
Aina kama hii ukifanya, na maana unafanya kwa lengo la kupata umbo shape, tunasema cosmesis. Kwa hiyo unataka ule muonekano uonekane mzuri kama zamani, kama awali.
Tayari wanawake wapatao 50 wenye umri wa kati ya miaka 16 hadi 62 wanasubiri kufanyiwa upasuaji nchini humo. Wengi wanajiuliza kitu gani hasa hufanyika katika upasuaji huo.
Kuna watu wanasomea tunasema plastic surgeries. Kwa wanajaribu kutengeneza mahali kurudisha shape yake iliyokuwepo. Unaweza kuchukua nyama ya sehemu fulani ukaweka sehemu fulani. Mfano muungua kwenye kifua, unaweza kutoa nyama kwenye paja wakaleta kuweka pale.
Daktari mmoja ambaye alizungumza na kituo cha Citizen Kenya anasema licha wanawake kujitokeza, lakini wamejawa na hofu kuhusu upasuaji huo.
Some of the ones we've examined, whatever was taken away was so little, there is no need even for surgical intervention.
Kwa hapa nchini, vita ya ukeketaji imeendelea huku wasichana wengi wakichukizwa na vitendo hivyo. Takwimu zinaonyesha kuwa ukeketaji umeshuka kutoka asilimia 16 mwaka 1996 mpaka asilimia 10 mwaka 2016.